Uhuru Kenyatta alikutana na viongozi kutoka mkoa wa Kaskazini Mashariki mapema hii leo katika mojawapo ya njia ya kutafuta suluhu ya mapigano ya kikabila. Rais aliwaamuru walinda usalama kutumia mbinu zote kuimarisha amani katika eneo hilo lililozongwa na vita vya kikabila. Mwanahabari wetu Hussein Mohammed anatupasha zaidi.
Ni katika uwanja huu wa ndege wa Wilson hapa jijini Nairobi na hapa manusura walio na majeraha akiwa mtoto huyu mchanga wamewasili kwa matibabu. Haya ni baada ya mapigano ya kikabila kukumba kaunti ya Mandera hapo jana, watu 15 kuaga dunia.
Jambo la kuhuzunisha na kusikitisha ni ya kwamba wenye kuathirika mara nyingi katika hivi vita ni watu ambao hawana hatia, ni kina mama na watoto.
Viongozi kutoka kaunti ya Mandera na Wajir na hao walikuwa katika mkutano wa faragha na Rais Kenyatta katika ikulu ya rais. Rais aliwaonya kuwa iwapo hawatasitisha mapigano hayo, serikali itatumia maafisa wa polisi kuhakikisha hali ya utulivu imerejea katika maeneo hayo. Rais alisema kuwa serikali itahakikisha kuwa wakazi wamesalimisha silaha na kuongeza kuwa watafanya mazungumzo na serikali ya Ethiopia ili amani idumishwe mpakani.
To report tomorrow at 7:30 a.m. at C.I.D headquarters to record.
Baada ya agizo la inspekta mkuu wa polisi hapo jana kwa viongozi hao kufika katika makao makuu ya upelelezi mapema hii leo, baadhi yao walifika na hawakusema yale yaliyojiri katika makao makuu. Kufikia sasa watu 85 wameaga dunia katika mapigano hayo baina ya koo la Gare na lile la Degodia yaliyoanza mapema mwaka huu. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.